Subiri wewe useme, ongee, oh. Sisubiri tuwaseme, ninasubiri wewe uongee, uongee na moyo wangu, moyo wangu Yesu. Sisubiri dunia iseme, nataka wewe uongee, uongee na moyo wangu shaka langoni, wewe useme, uongee na moyo wangu, wingu lako umeshatanda langoni mwa hema nachosubiri wewe useme, ongee, oh.
Bwana asifiwe. Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako lisifiwe sana kwa kuwa ni mwema kwetu. Unalituma neno lako ambalo ni neno linatutoa katika maangamizi ya kuzimu, maangamizi ya shetani na hila na mitego ya kibilisi. Baba, asante kwa kutupenda. Hakika Mungu, wewe ni pendo kwetu. Ulimtoa mwanao Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na mwenzangu, na leo tumeokoka. Asante kwa kuwa kwa pendo lako hata leo unataka kutuponya tena roho zetu. Jina lako lisifiwe sasa na hata milele. Amen. Karibu sana Isaya Kapagi TV, wafuatiliaji wetu. Mungu awabariki sana. Wengine wanashindwa kuzifahamu namba zetu, niongee kwa polepole. Namba zetu unaweza kutufuatilia ni 0754 89 84 96. Kama hujanipata kwa Voda, basi nipigie simu kwa Halotel 0613 0613522415. Nirudie, ukinikosa basi nipigie kwa Halotel 0613522415. Tuongee neno la Bwana. Basi leo tuna ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe. Baba zetu walikula mana jangwani. Hiki ndicho chakula kinachoshuka kutoka mbinguni. Tunakula neno kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Message yetu ya leo, siri ya upendo. Siri ya upendo. Tumezikosa baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa kosa moja tu, kukosa upendo. Tumekutikana na mambo magumu mengi kwa sababu tu ya kukosa upendo. Tunaishi maisha tofauti na yale Mungu alitukusudia tuyaishi kwa sababu moja tu, tumekosa upendo. Upendo wa Mungu hauko ndani yetu sisi wenyewe, nafsi zetu. Tunaweza kuwa ni Wakristo na tuna miaka mingi katika Ukristo, lakini tunakosa moja la msingi, tumekosa upendo. Waweza kuwa ni kiongozi wa kidini, mchungaji pengine kama mimi, askofu pengine, lakini ukajikuta umekosa upendo ule wa kumpenda Mungu, na zile baraka Mungu ambazo alikusudia akupe zinaenda mbali nasi, zinapotea kwa kukosa upendo. Wapendwa, amri kubwa ya kwanza ndiyo hii: Mathayo 22 mstari ule wa 37, Biblia inasema, Mathayo 22 37 38, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, jaribu kufikiri, na kwa roho yako yote, hebu twende hapo, na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Moyo wako ana maana gani Yesu anapotuletea amri hizi kuu mbili? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako wote, yako yote, kwa nguvu zako zote. Ya pili, mpende jirani yako. Lakini kubwa ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tumefeli sana hapa. Tumeitwa kwa jina la Yesu, tumeokoka, tumebatizwa, lakini amri hii imetunyima miujiza, imetunyima baraka, imetunyima mafanikio, imetunyima ukombozi. Amri ya kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Wasikilizaji wangu, hebu sikiliza kwa makini. Mungu ndiye vyanzo vya kila kitu. Mungu ndiye chanzo cha afya yangu na yako. Mungu ndiye chanzo cha ndoa. Exact. Wapendwa, si lolote si chochote mwanamke, si lolote si chochote mwanamume, si lolote si chochote. Kwanza Mungu. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, utampenda kiumbe chake mke wako kutoka ndani ya moyo, kwa sababu kiumbe hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tumekosea sana, na mambo haya yametugharimu sana, na Mungu hapendi tufanye hivyo. Tunampenda baba sana kuliko Mungu. Tunampelekea hoja zetu nyingi baba mzazi kuliko Mungu. Tunampenda mama sana kuliko Mungu. Magumu yakitufika tunayapeleka kwa baba, tunayapeleka kwa mama, hatujampelekea pendo. Pendo, yuko Mungu anaitwa pendo. Ni kwa sababu ya upungufu wa upendo ndani ya mioyo yetu, nasi tumerithishwa tabia hiyo. Na wengine wameenda mbali sana, wanasema ili kumfikia Yesu lazima umuombe mama yake Mariamu. Huo sio upendo, hilo sio pendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake lolote linalokuja mbele yangu na mbele yako, Mungu anataka tuonyeshe pendo. Pendo. Bwana asifiwe. Pendo. Maana yake nini pendo? Tukumbuke pendo alilotupenda sisi, akatupa macho, pua, miguu, akatupa wokovu. Tukikumbuka hilo pendo sasa, tukikutana na lolote la kukutana nalo ndani ya mioyo yetu, tutakimbia mara moja kumwambia pendo, pendo, pendo. Mungu ana maana gani? Mpende kwa moyo wako wote. Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Maanake afya inatoka moyoni. Moyoni kukisema tunaumwa, tunaumwa kweli. Moyoni kukisema ni wazima, ni wazima kweli. Linda sasa moyo wako, ndiko mipango ya kujenga inakuanzia, ndiko mipango ya kununua gari inakuanzia. Wapi? Kwenye moyo. Kama Mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Nani? Mungu. Upendo anatoa utajiri. Kwa hiyo Mungu anataka upendo, tumtangulize yeye kusema, Mungu Baba uliyevifanya mbingu na nchi, ni wakati wako sasa mimi kujenga. Akwambie go ahead. Ni wakati wangu wa kuoa, akwambie ndiyo, nenda kaoe. Akwambie ni wakati wangu wa kuolewa, akwambie ndiyo, ni wakati wako wa kuolewa. Jamani, kwa moyo mweupe, huyu ni baba yako. Bwana asifiwe. Baba aliyekuzaa alipitia tu, mama aliyekuzaa alipitia tu Mungu, lakini mzazi, muumbaji, mtengenezaji anaitwa Mungu upendo. Bwana asifiwe. Ndiye anayetugawia kila mtu package yake ya baraka zake, ya mchumba wake, ya mafanikio yake, ya elimu yake, ya biashara na mifugo yake. Huyu upendo, come on, huyu upendo anachokitaka tuonyeshe upendo kwake. Tunapotaka kufanya lolote, tumtangulize yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea sana, tunakosea sana. Tunaenda kuuliza ndugu na marafiki, nifanye hivi, eti nifanye hivi, eti mama nifanye hivi, eti bibi nifanye hivi, baba nifanye hivi. Na wengine kwa kukosa upendo, kumpenda muumbaji wetu, tumeenda mbali, wameenda mbali zaidi, wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Kila ushauri anataka kwa mganga wa kienyeji, kila wazo sahihi anataka kwa mganga wa kienyeji. Wengine wameenda mbali zaidi, kila jambo wanataka waende kwa mtume na nabii. Mtume niambie, eti ni wakati wa kufanya hivi. Sio upendo huo, sio mtume aliyekuumba, sio mtume aliyekupa hivyo ulivyo navyo vyote, si nabii. Hata kama unamuona mtume anatumiwa kwa viwango vya juu kiasi gani, hicho ni kiumbe kimeumbwa na upendo, anaitwa Mungu wa upendo. Ndiye amemfanya mhubiri yoyote unayemwona duniani. Jambo lililo bora, jambo lililo kubwa, kabla ya jambo lolote kufanya, nenda kwa upendo, mwambie upendo, Mungu pendo uliyemtoa Yesu afe kwa ajili yangu. Nina swali ninataka unisaidie, naomba unipe unabii. Hakemei wala sio mkatili kiasi hicho. Ni sisi tumemweka kwenye kipimo cha ukatili. Mungu sio mkatili kiasi hicho. Hawezi kutupa jua, hawezi kutupa mwezi, hawezi kutupa chakula alafu ashindwe kukupa jibu. Ninampenda huyu Yesu, ni Yesu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo. Hebu sikiliza nikupe mfano huu. Wiki iliyopita nilikuwa nikiwa nimepumzika hapa nyumbani. Huyu ni Mungu pendo sana. Yuko mwanamke pale Mbeya ambaye nikienda nyumbani huwa ananipokea nyumbani kwake. Kwa sababu ya ufinyu wa mahali pa kulala na lala nyumbani kwake. Ana nyumba yake, ana watoto wake, ana wajukuu zake. Sasa huwa anapumzika pale. Jambo la kushangaza, akiwa kule Mbeya, Mungu upendo anavyotupenda, akaniletea message ya ajabu sana. Nikaoneshwa yule mama anatupa ndani ya maji machafu, halafu ghafla akatupa kwenye kisima kirefu akapotea. Mimi nikapuzia mambo haya. Nikiwa nimekaa hapa naomba, huwa naombaga hapa kanisani. Ghafla maono yale yakanijia tena. Nimekuonesha maono hujayatendea kazi. Hapo hapo nikapiga simu, nikamwambia dada, nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Hebu sikiliza Mungu alivyopendo. Akaniambia, mchungaji, ni neno la kweli. Yuko ndugu yetu amezikwa wiki moja tu imepita. Sasa hata mimi wanasema utafuata wewe, baada ya huyu kufa utafuata wewe. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kufanya usafi kanisani. Wako watu walikuwa wanafanya usafi kanisani, sasa wamepotelezewa na kipato, Walikuwa wakifanya usafi kanisani, wanapewa fedha. Sisi tumesema tutamtumikia Mungu bure. Kwa hiyo amekufa wa kwanza, wanataka kuniua na mimi. Nikamwambia kwa jina la Yesu hutakufa. Hajafa mpaka leo, yuko hai. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Come on. Hata kama wewe hujui kumsikiliza Mungu, hata kama wewe humwelewi Mungu Kiswahili anachoongea, wapendwa, Mungu ni rahisi sana, anaongea lugha nyepesi sana, haji na mikiki mikiki, anakuja kwa lugha nyepesi sana. Anakuja na kupa ndoto au anamtuma mtu anaongea na wewe. Akiona humsikii vizuri, ndipo anamtumia mchungaji kama mimi kukuambia kuna mauti iko mbele yako, hebu na tuombe basi leo. Oh, mauti inaondoka. Wapenda niwaambie, baada ya kukaa siku tatu akaota ndoto ya ajabu, amekuja kukandamizwa, lakini akakuta ameshinda, ni mshindi. Nikamwambia yale maombi tuliomba, Mungu ni pendo, amekamilisha muujiza wake. Jana amenipigia simu anasema, mchungaji, nimeona maono natumbukia ndani ya shimo, lakini mtu ameniokoa. Nikamwambia Mungu pendo, anaangalia maisha yako, sadaka zako unazozitoa kutunza watumishi wa Mungu. Mungu anaangalia. Light kama dunia ingejua kila kitu usifanye, fanya kwanza, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Nikienda Mbeya sina mahali pa kulala, nalala kwake. Kumbe ile ni sadaka, kama kwa Elisha alivyopokea sadaka kwa yule mwanamke, akapokea mtoto. Mungu ni pendo, hapendi tuendelee wapendwa kuishi hatuna watoto. No, hapendi. Atamtuma Elisha aje kwako kwa jina la Bwana. Huo ni upendo wa ajabu. Oh, sio baba, sio mama, alimpa mtoto yule mwanamke ambaye alimjengea Elisha chumba cha kulala anapokwenda kuhubiri Injili. Oh, Mungu pendo. Hata yule mtoto alipokufa, yule mwanamke hakupiga kelele, hakuanza kutangaza mwanangu amekufa. Akajua yuko Mungu pendo. Bwana asifiwe. Akajua yuko Mungu upendo. Akasema, mume wangu, wafanyakazi wangu, msipige kelele, msitangaze mtaani kwamba mwanangu amekufa, maana ni mkubwa huyu. Namfuata yule aliyeniletea huu muujiza. Akapanda mwanapunda, akakimbia mpaka mahali alipo Elisha. Akamwambia, yule mtoto uliyeniombea nikampata, amekufa. Elisha akamwambia Gehazi, tangulia, nenda kapige maombi, atafufuka. Baadaye mwenyewe akaondoka, akalala juu yake yule maiti, akapiga chafya, akainuka, akamrudishia mama yake. Ni upendo wa namna gani huu wapendo alionao Mungu? Mungu ni upendo, ila sisi tunatanguliza ndugu, marafiki na kupiga kelele. Huyu mwanamke hakupiga kelele, huyu mwanamke alimtanguliza upendo, alimtanguliza Mungu kwanza. Naenda kwa yeye aliyeniombea nikampata mtoto huyu. Huyo aliyetoa mtoto huyo akasema, kwa kuwa ni mwanao mpendwa, nitamfufua, nitamfanya hai. Sio Elisha aliyemfufua, ni Mungu pendo aliyemfufua. Anatamani na wewe umpende, uonyeshe upendo kwake, umtangulize katika kila jambo. Usimtangulize mama, usimtangulize shangazi, usimtangulize binamu, usimtangulize mtu yoyote. Usipige kelele mitaani, nina mzigo, nina msiba, nina jaribu, nina shida, nina matatizo. Usilie kwa watu, lia kwa upendo. Yupo upendo, atakupa pendo lake lililo kamili. Yuko upendo, atamimina pendo lake kwako. Yuko upendo, anaitwa upendo. Mungu ndiye upendo. Mpigie makofi na vigelegele wapendo. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Sisi mbona hatuna huo upendo alionao yeye? Warokole, mbona sisi hatuna upendo? Wahubiri, mbona sisi hatuna upendo? Wako wengine hatuongei nao kanisani, wako wengine tunawasema vibaya kanisani, wako wengine tunawanena maneno mabaya kanisani, wakati ni mpendwa mwenzetu, wakati ni kiumbe ameumbwa, Ameshepiwa na pendo. Huyo pendo yuko ndani ya huyo mwanamke, yuko ndani ya huyo mwanaume. Wewe unamchukia. Kwa nini unamchukia? Mungu haonekani? Yuko ndani ya huyo jirani yako, yuko ndani ya huyo unayemchukia, yuko ndani ya huyo ambaye hauongei naye, yuko ndani ya huyo unayemfiolea, unayemtukana, unamsema maneno mabaya. Humsemi huyo, unamsema Mungu. Anazuia baraka zako. Humnyanyasi huyo, unamnyanyasa Mungu aliye ndani yako. Shetani anaenda anamwambia Mungu, unambarikije huyu? Wakati angalia jinsi asivyompenda yule, anavyomchukia yule, anavyoishi na yule, hana amani naye. Wakati ulisema amri ya pili, mpende jirani yako. Kanisa nisikilize nikwambie, hata kama ukaomba mlima ukahama ukaondoka, hata kama ukaomba mlima ukakimbia mahali ulipokuwepo, hata kama ukatoa unabii na yale uliyoyatolea unabii yakitokea na miujiza ikafanyika, kama huna upendo ni bure, ni bure, ni zero, hujampenda Mungu. Oh, anasema mpende Bwana Mungu wako. Maana yake Mungu yuko ndani ya mtoto uliyemzaa. Kama umpendi mtoto uliyemzaa mwenyewe. Nimemwona mwanamke mmoja Kenya anamchoma mtoto wake aliyemzaa vidole kwa moto. Mtoto analia, anasema baba yake yuko pembeni, anasema baba, mwambie mama asinichome. Mama anamwambia mama, nichome vidole hivi hapa, usinichome kwenye mwili na suruali nikaungua. Nikamwangalia nikasema, come on, Mungu amekupa mtoto mwanamke, hata kama ni mwizi ni Mungu amekupa. Nenda mbele zake, yeye aliyekupa anaitwa Pendo. Toa sadaka, mwambie Pendo, mwanangu amebadilika, ameharibika, naomba abadilike, kwa kuwa ni mtoto wake na wewe ni mtoto wake, kwa kuwa ni mali yake na wewe ni mali yake. Ataleta pendo ndani yake, atambadilisha huyo mtoto. Huyo mtoto ataacha kuiba tena, sio kuchoma moto. Unamchoma Yesu, unamchoma Roho, unamchoma Mungu moto. Come on. Ndio maana tumepoteza baraka zetu nyingi. Come on.
Amen.
Mungu ni pendo.
Amen.
Mungu ni pendo. Come on. Mungu ni upendo, ndugu zangu. Mungu ni upendo. Hapendi hata umguse mkeo kugombana naye. Hapendi umguse hata mkeo ukamfukuza. Mungu ni upendo. Mlee kama kitoto huyo mkeo. Oh, akasema kwamba upendo unavumilia yote. Bwana asifiwe. Wakorintho 13 wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mbele, anasema upendo haujivuni kwa jina la Bwana. Upendo hauoni mabaya. Upendo unavumilia yote. Upendo hautakabali. Nini maana ya kutakabali? Kutakabali ni lugha ngumu kidogo. Maana yake kutakabali ni kufanya kitendo cha namna hii. Anakuja mtu kwa upendo, anakuuliza swali, anaomba msaada kwako, anahitaji umfanyie wema, fadhili. Alafu ukimuona, kutakabali maanake hii, unamwangalia kwa jicho la dharau na kumwambia mimi najua una shida, lakini siwezi kukusaidia. Mimi najua wewe ni mdhaifu, siwezi kuchukuliana na wewe. Kile kiburi kile kinaitwa kutakabali. Unatakabali. Hizi ndio siku za mwisho, watu wengi wanatakabali, wanakuja kanisani hawana upendo, lakini wanasema nimeokoka, ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hao hao ni wanyimi kumshukuru Mungu kwa sadaka ya matendo aliyowatendea kwa wiki, kwa mwezi na kwa mwaka. Wao wanatakabali ndani ya mioyo yao, hawawezi hata kuchukua fungu la kumi bahasha yao wampe Mungu anayewapa akili, Mungu anayewapa nguvu, Mungu. Come on. Watu wameacha kumpenda Mungu, wameacha kumpenda Mungu, wamefika mahali sasa wanabadilisha maumbile yao. Wanabadilisha maumbile yao.
Mwanamke anakuwa mwanaume, mwanaume anakuwa mwanamke. Kwa nini? Upendo wa Mungu umeondoka ndani ya wanadamu. Watu hawampendi Mungu tena, wanampenda shetani. Wamesahau shetani alimwasi Mungu kwa maksudi, alifanya kwa maksudi akamwasi Mungu, na Mungu alimfukuza kule mbinguni, akamwambia ondoka. Kitendo cha Mungu kumwambia ondoka mbinguni, shetani ana hasira na Mungu. Shetani hampendi Mungu, ametumbukiza roho hiyo ya kutokumpenda Mungu ndani ya Wakristo, ndani ya waumini, ndani ya watu. Hawampendi Mungu tena. Hawampendi Mungu tena. Mtu anasema siendi kanisani, yomo shekena la yambote sekena. Anayekwambia twende kanisani ni Mungu, kwa sababu anakupenda, anajua kanisani utaenda kusema naye, ndio, ndio, ndio. Lakini watu leo wanasema siendi kanisani, ninabaki nyumbani, nitasikiliza kwenye simu. Siendi kanisani. Roho ile ile ya shetani ya kumchukia Mungu imewaingia watu. Hawampendi tena Mungu, ndio. Hawamkubali tena Mungu, ndio. Wewe mwanadamu, Mungu amekosa nini kwako? Mungu anakuuliza leo, amekosa nini kwako? Shetani amekupa kitu gani wakati pumzi tu unayovuta ni ya Mungu, maji unayokunywa ni ya Mungu, unachukua maziwa unakunywa ni mali ya Mungu, unakanyaga ardhi ni mali ya Mungu, unavuta hewa ni mali ya Mungu. Come on. Uko na mke wako ni mali ya Mungu, una watoto ni mali ya Mungu, ndio. Una mikono na miguu ni mali ya Mungu. Hujawaona ambao hawana mikono? Ndio, hawana mikono, hawawezi kufanya kazi kwa mikono yao, lakini kwa upendo Mungu amekupa mikono yote. Kwa nini usimpende basi? Amekupa elimu, ni Mungu amekupa elimu. Ni Mungu amekupa elimu, sio akili zako, sio wazazi wako. No, no, wako ambao hawajasoma bwana, walitamani kusoma, walishindwa kusoma. Lakini wewe unamchukia Mungu kwa kosa lipi? Kwa dhambi ipi aliyo nayo Mungu? Amekupa milango yote mitano ya fahamu, wengine wanayo miwili tu au mitatu tu. Anakulisha maneno mazito mazuri kama haya. Unamchukia Mungu wa nini? Amekukosea nini Mungu? Unachukua tabia ya shetani. Shetani ndiye anaitwa chuki, shetani ndiye anaitwa kiburi, shetani ndiye anaitwa ugomvi, shetani ndiye anaitwa maneno yote mabaya. Watanzania, wanadamu, walimwengu leo, huyo ndiye wanamshabikia na kumpenda shetani, huyo ndiye wanamfurahia. Wameacha upendo kwa Mungu. Ndivyo hata wewe unafanya, ndivyo hata wewe unafanya. Amekuokoa, amekufanya uwe Mkristo. Kuitwa Mkristo ni kubeba sanduku lenye dhahabu ndani yake, lakini watu wanachezea sanduku lenye dhahabu ndani yake. Mji wa mbinguni umejengwa kwa dhahabu safi. Dhahabu ndiyo madini ya thamani duniani kote. Yako mengine ndiyo, lakini madini ya dhahabu ndiyo madini ya thamani katika nchi yetu na duniani kwa ujumla. Kulibeba jina la Yesu, kuitwa Mkristo, umebeba sanduku la dhahabu zilizosafishwa nyingi sana. Umebeba sanduku, lakini watu wanalichezea hilo sanduku, wanaliacha hata nje, wao wanalala ndani. Unamwacha Yesu kwa nini? Unamwacha Yesu? Unamchukia Yesu kwa kosa gani? Unamchukia Yesu? Amemtuma Yesu Kristo. Mungu huyu Yesu ametoa damu yake kwa kukupenda. Asikudanganye mtu, alikupenda wewe, sio mtu mwingine unayenisikiliza leo. Alikupenda wewe, hakumpenda mtu mwingine. Utatoa hesabu kwa sababu ya hiyo sura ulionayo. Sura ulionayo ni sura ya Mungu.
Kwa sababu hiyo nataka nikuulize swali unaulizwa siku ya leo, msikilizaji wangu Isaya Kapagi TV, kwa nini unamchukia Mungu? Ndio unaenda ibada siku ukitaka, ndio. Kwa nini unamchukia Mungu? Hutaki kuongea naye, anataka uongee naye faragha, mkae muongee, mzungumze kwenye maombi, lakini unapiga chenga kwenye maombi. Umekaa pembeni unasema niliomba jana, niliomba juzi. Anataka seme nawe kwa faragha. Lima yoko kona maka sete malo lima yoko sete maka kata mara yako. Amenituma niseme na wewe leo ya kwamba anataka faragha na wewe, anataka kuzungumza na wewe kwa kupitia maombi, kwa kupitia kusoma neno lake, lakini unamchukia Mungu leo. Mungu upendo, unamsahau Mungu upendo leo. Moyo wako umejaa hasira, umejaa chuki, umejaa minyongo. Wengine mpaka mna mawazo mabaya. Nasema Wakristo tukiwaua hawa tunapata thawabu ya kuingia mbinguni. Mungu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama wewe huwezi kuchukua jambia ukakata hicho kichwa chako, kwa nini umkate Mkristo? Ni kwa sababu humpendi Mungu aliyezifanya hizo mbingu na nchi. Umpende huyo Mungu aliye ndani ya moyo wa huyo. Unasema Mkristo ni kafiri, unatamani mchinje, unatamani mtotelezee mbali eti upate ufalme wa mbinguni. No, hakuna ufalme wa mbinguni kwa kuchinja mwenzako. Huna upendo ndani ya moyo wako, umechoka, umeisha, huna Mungu ndani yako, unaabudu bure, huna Mungu, huna Mungu, huna Mungu. Nani amegundua hana upendo? Nani amegundua hana upendo? Simama juu. Siwezi kuendelea upako huu. Nasikia tuombe. Nani anasema mchungaji, sina upendo? Alipokupa fedha Mungu, umetoa zaka kwa uaminifu, umetoa kwa uchoyo. Umpendi Mungu aliyekupa hivyo vitu vyote. Alipokuponya umemshukuru? Ndio kwanza unamdhihaki na kufanya dhambi. Na upendo, upendo huvumilia yote, upendo ufadhili, upendo hauhesabu mabaya. Upendo, ukiwapo upendo unafukia kila kitu, unafukia dhambi. Iko neema. Sitaki niende mbali. Nani anasema sina upendo, ndio maana nimekosa baraka kwa Mungu? Eweka mikono miwili mbinguni. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kuna neno, Chelewa, unakuja muda mbaya kabisa, humpendi Mungu. Unatoa sadaka kile kidogo, vile vikubwa unasema ni nani aliyekupa hivyo vyote? Nani anasema sina upendo? Mungu anataka kujaza upendo siku ya leo. Weka mikono yako mbinguni, inua mikono juu. Tumekosa baraka nyingi kwa sababu hatuna upendo. Tumekosa miujiza mingi kwa sababu hatuna upendo. Laiti kama tungeweka upendo, tungemtanguliza upendo, oh, tusingekuwa hapa. Hizi chuki, mafarakano, ugomvi vinatuzuilia miujiza yetu. Naomba uongee mwenyewe kabla mimi kukuombea. Mwambie Mungu imetosha. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu ni rehemu. Mbona huombi? Umekutana na viwete wangapi wamekaa kwenye ngazi wanaomba msaada, umewapa shilingi ngapi? Upendo unafadhili, mbona usemi ukweli? Vituo vya watoto yatima umewahi kwenda mara ngapi? Na fedha unazo. Hiyo 1000 hiyo kwa yatima ni kubwa. Umewaona wajane wangapi umewasaidia? Upendo haupo. Upendo haupo. Wanaonyakuliwa ni watu wenye upendo, maana upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kama una upendo unaweza kubaki, unaweza kubaki. Mwambie nipe upendo leo Roho Mtakatifu. Mwombe akupe upendo, maana ni tunda lake. Pale unanisikiliza Isaya Kapagi TV, omba upendo kwa Mungu. Mwambie Mungu naomba upendo. Mwambie Mungu naomba upendo. Wewe unayesikiliza hapa, mwambie Mungu naomba upendo, nimepungua ndani ya moyo wangu. Yakinikuta, sileti hoja zangu kwako Mungu, napelekwa kwa watu. Yako wapi maombi? Iko wapi sauti ya watu wanaosema Mungu pendo? Ukiomba leo unaweza kutoka na muujiza wako hapa. Ukiomba kwa dhati ukamwambia Mungu sina upendo, Mungu anataka sauti. Anataka sauti asikie kutoka kwako. Umwambie Mungu nimeteleza. Umwambie Mungu sina upendo. Umwambie Mungu sina upendo, mimi sina upendo. Unapofanya dhambi manake huna upendo. Unamuumiza Mungu. Mungu ni mtakatifu, alimtoa Yesu afe kwa ajili ya dhambi. Wewe unaendelea kutenda dhambi, unamuumiza tena Yesu. Mwambie Yesu, naomba upendo leo. Mwambie Yesu, naomba upendo leo. Omba akupe upendo. Yeye ni pendo. Kama ametupa somo hili, ujumbe huu, manake atakuwekelezea upendo. Mwambie nipe upendo. Weka mikono mbinguni. Mwambie Bwana, nataka upendo. Nataka upendo. Nataka upendo. Hebu piga kelele, sema nataka upendo. Huwezi kumwacha mke wako kama unampenda. Unampenda mkeo. Mungu amekupa, amemwacha baba yake na mama yake. Wewe unamwachaje? Kwa mfano unamwachaje? Kwa mfano unamwachaje? Unamwachaje? Kwa mfano unamwachaje? Anaitwa upendo, anaitwa upendo. Wewe unampiga mkeo, unampiga mkeo, amekosa nini? Unampiga Mungu aliyekupa. Ndio, anaitwa upendo. Unagombana na mumeo, jamani, unagombana na mumeo, anaitwa upendo.